Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amefika kusema hawezi akaingia peponi yule anayehamisha maneno. Anatoa maneno huku anayahamisha kwa watu wengine kwa lengo la kutaka kuwachonganisha. Anakuja kwa hawa na uso wa Abu Bakr Siddiq, anakwenda kwa wale pia na uso wa Abu Bakr Siddiq, hali ya kuwa mwenyewe ana roho ya Firauni laanatullahi alaihi, ana moyo wa Firauni laanatullahi alaihi. Mtu mwenye kuhamisha maneno ana madhambi makubwa sana. Mtu mwenye kuhamisha maneno anaweza akahilikisha kijiji. Wapenzi zangu katika imani, ninakuleteeni kisa ambacho kitakutieni uchungu mkubwa sana. Muone madhara na ubaya wa kuhamisha maneno. Ukimpata mtu anakuletea maneno, jiulize, anakuletea maneno wewe, kesho atachukua ya kwako na atayazungumza kwa mtu mwingine. Akikuletea maneno leo, si kama kwamba anakupenda. Mtu mwenye kuhamisha maneno anaua ndege wawili kwa wakati mmoja. Hapo hapo anakuwa ni msengenyaji na hapo hapo anakuwa ni mhamishaji maneno, na ni moja katika maradhi makubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na maradhi hayo. Kisa hicho ni cha mfalme mmoja, alikuwa katika kasri lake na mke wake aliyependana naye sana, lakini kwa bahati mbaya Allah subhanahu wa ta'ala akaamua kumnyang'anya na kumchukua mke wake. Aliumia sana, alisononeka sana. Kama mnavyojua waja wa Mwenyezi Mungu, mke ambaye umekaa naye kwa miaka mingi tayari unakuwa umekwisha mzoea, tayari umekwisha zoea mpaka chakula anachokupikia cha kila siku, makaribisho yake unayakumbuka daima na milele na abadan. Alipompoteza mke wake alilia sana, alisononeka sana. Na baada ya kukaa muda mrefu bila kuwa na mke, aliwaita mawaziri wake, hasa wale wazee wa baraza lake la mawaziri, na kushauriana nao. Wale wazee ndipo walipomwambia ya kwamba mfalme wetu tunayekupenda, ni vizuri ukaoa, lakini usiendi mbali ya kasri lako. Mkeo alikuwa na hawa wafanyakazi, alikuwa nao kwa muda mrefu, alipika chakula na wao ndio waliokuwa wanamsaidia kwa nafasi kubwa. Wao ndio waliokuwa wanafanya kazi kubwa sana, wao ndio waliokuwa wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo unapotaka kuoa, chagua mmoja miongoni mwao. Hapo ndipo ilianza kazi ya kufanya usaili na kuwachunguza. Waliwachunguza taratibu mpaka akapatikana mmoja kwa siri bila wao kujijua. Walikuwa wengi, idadi kama 9 hivi. Basi mfalme aliomba mawaziri wamletee yule aliyeteuliwa na ambaye alikuwa karibu sana na mke wake, ndiye aliyekuwa anapika chakula na ndiye aliyekuwa anamchagulia nguo mke wake. Masha Allah, aliyekuwa anachagua nguo za mke, bila shaka na yeye atakuwa ni mvaaji mzuri sana, ni mwanamitindo mzuri sana. Basi wapenzi wangu katika iman, huyo alipelekwa kwa mfalme, na baada ya kuambiwa habari na nia ya mfalme alifurahi sana. Akaja akawaambia wenzake ambao walikuwa kama 9 ya kwamba nimeteuliwa na mfalme. Wale walimwambia hongera, utakapokuwa mke wa mfalme utatupandishia mshahara. Aliona wanampenda, lakini kikulacho kimo nguoni mwako, kimo miguuni mwako. Mtu anayehamisha maneno yako si mtu wa mbali, ni yule mtu wa karibu na wewe. Wapenzi wangu katika imani, wale waliomba appointment ya kumwona mfalme wenyewe bila yule kuwa nao. Walipokwenda kumwona mfalme, mfalme alijua kwamba wanakuja kumsifu yule chaguo lake, wanakuja kusifu lile chaguo lake. Lakini wapenzi zangu, wakamwambia mfalme, yule msichana ambaye umemchagua anatuambia siku ya kwanza mfalme alipoitwa na wewe na kuzungumza na wewe, wewe unatoa harufu mbaya sana mdomoni.
Mfalme aliumia sana, alilia machozi, akasema nitaaminije? Wakamwambia mwite tena kesho, utakapomwita kesho utayaona mwenyewe. Naam, mfalme alipeleka ujumbe kwa yule mchumba wake mpya aje. Na yule mchumba kabla hajaenda na mfalme, lile kundi la wale wenzake likamvaa, likamwambia, ndugu yetu, umeukata tayari. Utakapokwenda kuzungumza na mfalme, tunakueleza mila za jadi zitakazompelekea mfalme kukupenda. Ukiwa na mfalme tu, weka mkono hapa puani, mfalme atakupenda sana. Weka mkono puani, mfalme atakupenda sana. Na ni vizuri ule vitunguu saumu, na wakati mwingine akikusogelea basi ziwia pua na mdomo wako. Alikwenda anatafuna vitunguu saumu. Alipofika kwa mfalme akafanya kama alivyoambiwa. Mfalme naye akasema, haya ndiyo yale niliyoambiwa. Kumbe ni kweli wewe umewaambia wale kwamba mdomo wangu unanuka. Akamtuma kwa waziri wa sheria na barua iliyofungwa ya kwamba huyu mtu akifika mkate kichwa chake, ananidhalilisha mimi mfalme na kunivunjia heshima. Alipokwenda alifungwa pingu huku akilia akisema, mimi nimeonewa, sina kosa. Lakini alisomewa makosa yake, akasema, ya laiti ningeliwajua binadamu kwamba ni wabaya na kikulacho kimo miguuni mwako, nisingezungumza siri alioniambia mfalme kwa wale marafiki zangu. Wapenzi zangu, aliuawa yule binti kwa sababu ya wahamishaji maneno. Wahamishaji maneno ni watu wabaya sana, wapenzi wangu katika imani. Kama wewe unayenitazama ni mhamishaji maneno, jana ulisema hili na leo unapanga kwenda kusema lile, na kesho kutwa unapanga kusambaza hili, na kuomba haraka sana, achia mara moja, kwani kuendelea unafanya hivyo ni makosa makubwa kwa Mwenyezi Mungu na kwa walimwengu ambao ni ndugu zako. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, wa akhir dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.